Somo letu ni lile lile. Huu ni mwezi wa nini? Mwezi wa Mwezi wa kushangilia na kutetemeka kwa sababu Bwana ametufanyia kicheko. Na nilifundisha haki za mwenye haki toka tarehe 1. Na nikaleta somo linasema ni nani aliyekuambia, habari gani unayoiamini? Nikaendelea. Na Ijumaa nilifundisha somo la ilikuwa Alhamisi, jinsi ya kumuita nani? Bwana, si ndio? Watu wengi hawajui kumuita Bwana, wanakuja na matatizo. Ukija na matatizo sio kwamba umekuja kuomba, umekuja kulialia. Na Mungu haongozi waliaji au waombaji. Anaongoza watoto wanaomjua. Hivi mtoto akija kwako analialia, utamsikiliza? Kwanza mtoto lazima aje na adabu, alafu akuite baba. Kama una salamu ya kumsalimia, unamsalimia baba, unapiga magoti. Sisi kwetu ukiwa mdogo kwa baba, hata kama umeoa, lazima ubendi tu. Baba ni una bendi. Sio kwamba umepungua, hapana. Ni ile kuonyesha nini? Adabu, utii, heshima na kadhalika, ili baba aweze kukupa mahitaji yako, kwa sababu anaona una kichwa kwa ajili yake. Amen. Na Mungu anapenda kuona watoto wake tuko tayari kubendi, kukunjika, kunyenyekea, kuonyesha kwamba tunampenda na pia tunamheshimu. Basi Mungu anaachilia. Haleluya. Somo langu linasema mambo yanayotuchelewesha. Mambo yanayotuchelewesha. Ijumaa niliombea uchumi hapa, nikafundisha kidogo sana, lakini mimi ninataka nifundishe mambo yanayokuchelewesha, ima ni uchumi, ima ni masuala ya ndoa. Maana yake kila mtu atapata posheni yake kulingana na hitaji alilonalo. Haleluya. Sawa sawa. Wangapi wako tayari? Kuna mfano mmoja huko kwenye kitabu cha Mathayo, kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 15. Sorry, sura ya 15, ngoja. Samahani. Pengine kukariri mistari hatujuagi. Ngoja nitaanzia mbele kidogo. Kuna mahali Yesu anazungumza habari ya yeye ni mzabibu. Na nataka nikufundishe kwa nini watu wengi wanafeili kuhusu habari za uchumi. Kwa nini watu wengi wanafeli kuhusu habari za uchumi? Na kwa nini watu wanashindwa kufanya vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikawazalishia fedha au kupata mahitaji yao juu ya vile wanavyovitafuta. Ile somo linasema mzabibu 15, Yohana 15 mstari wa ngapi? Kuanzia mstari wa kwanza. Aha. Mimi sitasoma, utasoma mwenyewe. Yesu anasema mimi ni mzabibu, nanyi ni matawi. Matawi hayawezi kuzaa yasipokaa kwenye mzabibu.
Yesu anasema hatuwezi kufanya lolote pasipo yeye. Kwa hivyo chochote kile ambacho kinazaa kinategemea source. Sijui mnanielewa. Chanzo. Chanzo. Unajua Yesu alikuwa mwanauchumi ambaye alikuwa anajua namna ya kuelezea mambo kulingana na maisha na maumbile na vitu vinavyoonekana, ili kuwafundisha kwa mifano ili waweze kuelewa. Yesu anasema nawafundisha kwa mifano lakini hamuelewi. Tunapozungumzia swala la uchumi, hatuzungumzii habari ya pesa, maana wengi wanaangalia fedha kama ndiyo source au chanzo cha uchumi au mafanikio. Yesu anasema tawi lisipokaa kwenye mzabibu haliwezi kuzaa matunda. Na tawi lisipozaa matunda, mkulima ulikata na kulitupa na kuliteketeza, kwa sababu halina faida. Umeona? Kwa sababu kitu kisichokuwa na faida hakiwezi kutumiwa wala kutumika. Ay. Wangapi wanaanza kunielewa bado? Ehe. Juzi nimekuja kusikiliza motion ya mzabibu na matawi. Nataka niwafundishe. Sikiliza, nawafundisha wanafunzi wa chuo na ninyi. Yesu hakuwa anamaanisha nini kilicho cha thamani. Alikuwa anamaanisha uhusiano uliopo kati ya mwenyewe na wale aliowazaa na mahusiano yao kati ya wale waliowekwa juu yake au walio ndani yake. Kwa hivyo maisha yako na vitu unavyovifanya ndivyo vinavyokutambulisha wewe uitwe fulani kwa sababu ya kile unachokifanya. Yesu anapozungumzia habari ya yeye kwamba ni mzabibu na matawi yanakuwa ya mzabibu yanafanana na nini? Na shina. Na kile kitakachozaliwa kinafanana na zabibu, kwa sababu ule ni mti wa nini? Kwa hiyo mzabibu unazaa zabibu kwa sababu asili yake ni zabibu. Sisi kama tunaitwa watu wa Mungu, asili yangu mimi ni mtu wa Mungu kwa sababu nimetoka kwa Mungu. Na ninasema ya nani? Ili wewe uweze kufanikiwa kibiashara. Ayayayaya. Ayayayaya. Sikiliza, ili uweze kufanikiwa katika jambo lolote unalolitarajia likuletee mapato au likuletee faida, inategemea asili yako, chanzo chake na jinsi ulivyoambatanishwa kwenye ile asili yako na chanzo. Hamjaelewa bado? Hivi uliwahi kuona mpunga unaweza ukaota kwenye mahindi? Unaota? Uliwahi kuona? Na wengine hapa ngano hamuijui. Yesu amefundisha habari ya ngano na magugu yanayofanana na hata huko shambani tunapolima mpunga kuna magugu yanaitwa mwamayo, mwagoko. Mengine ni marugobi, sijui marugobe sio. Vinafanana fanana lakini sio mpunga. Magugu yanafanana mpunga, sio yanayofanana na ngano, sio ngano, lakini asili ya magugu ni giza, ni shetani, ni uharibifu. Haleluya.
Na asili ya kitu kinachozaa kitu chenyewe halisi kinategemea uhalisia wake wa asili yake. Sisi wote tulitoka kwa Mungu. Hakuna aliyetoka kwa shetani. Ni kweli sio kweli? Wengine asili yao ni Wasukuma. Ni kweli eti? Humu kuna Wasukuma? Sukuma wa. Si mnasukumiwaga wapi? Ukiwa na akili ya Kisukuma utaishi kwenye kusukumwa sukumwa, utafanya kile unachokijua kwa sababu unalazimishwa kufanya kile usichokitaka au usichokijua. Kwa hiyo watu wa Mungu ili waweze kufanikiwa kiuchumi, kuwa na maisha bora ambayo ni endelevu yanayotokana na source au chanzo au asili yake, ni lazima waijue asili yao. Asili yako kama wewe ni wa Mungu, lazima atakaye kuongoza ni Mungu, kwa sababu unatokana na asili yake. Mungu anavyosema juu yako, ni lazima uamini kila ambacho Mungu anasema juu yako na juu ya tatizo lako. Watu wengi wanajiishia wenyewe kwa sababu wanaishi kwenye akili za kukopi. Wanaona watu wanafanya vitu na wao wanafanya vitu. Wanaishi kwa sababu wazazi wao waliishi hivyo. Hawajifunzi zaidi ili kuweza kuendeleza kile ambacho wanatakiwa kukifanya kesho na kiendelee kuwa endelevu. Kanisa tumepoteza mwelekeo. Na ndio maana utasikia wachungaji wote mafundisho yao, hata sikiliza redioni. Dhambi cha kwanza, cha pili kufunga, cha tatu maombi. Hawana zaidi ya hapo, kwa sababu asili yao ni ya dhambi. Asili yao wamefungwa, asili yao ni kuombaomba. Mambo mangapi? Mambo mangapi? Sisi ile asili ya dhambi ilishaondoka, na aliyeiondoa ni nani? Na kama Yesu alishaiondoa ile asili ya dhambi ambayo ilitokana na Adamu kwenye dhambi za asili, hatuna sababu ya kushughulika na vitu vya asili, kwa sababu sisi tumezaliwa upya ndani ya huyu Yesu ambaye alitufanya kuwa viumbe vipya, kwa sababu alikubali kutoa pumzi ya uhai wake ili sisi tupokee ile pumzi ya uzima iendelee kutawala maisha yetu. Na Biblia inasema msiendelee kutawaliwa na asili ya dhambi. Kila mtu ana mawazo ya dhambi tu, na ndio maana anafundisha habari za dhambi tu, kwa sababu hana jipya ndani yake. Mungu wetu anasema na dhambi zisitajwe tena miongoni mwenu. Hapa tunatakiwa tuwafundishe namna ya maisha, maisha mazuri na kujenga mahusiano yetu na Mungu ambaye ndiye asili yetu. Lazima niwafundishe habari za baba yangu ambaye ndiye asili yangu, ili na nyie muwe na asili hiyo hiyo ya baba yenu. Na ndio maana Yesu anasema, Filipo, ukiniona mimi umemuona nani? Baba. Kwa sababu Yesu ni person person. Yeye ni chapa ya Mungu, na alikuja na jina la Mungu akalileta kwetu ili tujue huyu Mungu, akamfunua huyo Mungu ndani yake. Anasema kaeni ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo. Maana yake chanzo cha kufanikiwa ni jinsi ambavyo unakuwa umejiambatanisha. Umefanyaje? Umefanyaje? Umejiambatanisha. Kule kujiambatanisha kutoka kwenye mzabibu ndiko kunakopelekea uhai wa lile tawi lililoko kwenye ule mti. Likikatwa linaendelea kuishi. Haya, nataka nirudi sasa. Kwa mfano, sisi wote hapa tunazungumzia habari ya pesa, na kuna watu wengine hawana pesa.
Haleluya. Mimi sio lazima niwe nazo cash. Sio lazima niwe na cash. Watu wanataka wawe na nini? Ukiwa na mawazo ya kuwa na cash, maana yake wewe huwezi kuthubutu kufanya jambo lolote lile mpaka uone nini? Pesa. Kwa nini usihitaji pesa kuziona kwanza? Pili, watu wanataka wafanikiwe kwa maombi kupitia nini? Maombi. Yaani mtu anakuja kanisani ili afanikiwe. Jana nilienda kununua shati. Kashati kapya. Haleluya. Nimekaa kaa kidogo na chagua chagua shati. Binti akabonyeza bonyeza akaweka skrini ya TV fulani ya watu fulani, sitaki niseme. Wanauza uza chumvi. Watangazaji wanampamba sana mchungaji. Kuna watu wamepokea miujiza yao bila hata kumuona hata mtumishi. Nikasikiliza, naangalia, nikasema hivi, unajua kuna kitu kinaitwa manipulation. Manipulation ni kama unavyoona ulaghai au utapeli wa aina fulani. Watu wanatengeneza mabawa. Matapeli wengi wa kiroho wanaitwa kupiga mabawa. Yaani mtu anatengeneza kitu kinaonekana kama ni halisi, kumbe, na watu watasimama kutoa ushuhuda kwa sababu wamefundishwa namna ya kutoa ushuhuda. Sisi ambao tumejifunza masuala ya saikolojia, mambo ya intelijensia, yaani mimi ukiongea tayari najua tayari ya. Basi nakuacha hivyo hivyo. Sasa kitu cha kweli hakipambwi na wala hakipendi kupambwa. Ukiona kuna mahali panapambwa pambwa, chunga sana, kuna nini na uongo uko nyuma yake. Haleluya. Asili yako ndio inayosababisha uchumi wako uflourish, ustawi. Hamjaelewa eh? Mimi asili yangu ni nani? Nani? Baba. Sawa sawa. Sasa kama asili yangu ni baba, nitasema yaliyo ya baba. Akiweka maneno yake kwenye kinywa changu, nitayasema kama nilivyoyasikia aliyoyaweka moyoni mwangu, sitasema cha kwangu. Ninaweza nikatoa ushuhuda tu. Ninapotoa ushuhuda ni katika kukazia mifano ya wewe uweze kusimama kwenye nafasi yako, hata kama ulikutana na haya kama niliyopitia, ili uendelee mbele, usianze kuangalia nyuma, wala usiangalie dunia inasema nini au wanadamu wanakuonaje, ili ukaja ukafaint, ukaanguka, ukapoteza mwelekeo. Haleluya. Kwa hivyo uchumi, narudia, uchumi unategemea chanzo cha mahali ambako uchumi unakoanzia. Watu wanafikiri uchumi ni benki. Ni kweli tunaenda benki kuchukua fedha ili tusaidie kuongeza kile tunachokifanya. Cha kwanza, soma Biblia vizuri, kitabu cha Mwanzo. Mungu anasema nini? Jambo la kwanza, Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake, kwa sura, akawaambia enendeni mkazae mkaongezeke, mkatawale nchi, kuitiisha nchi, mkailime nchi, na viumbe vyote hivi viko chini ya mamlaka yenu. Akamaliza akasema kila alichokifanya akaona ni chema. Hata shetani alikuwa mwema, hata miti yenye miba ni njema. Ukishika mti wa mwiba unakuchoma au kuchoma?
Unachoma eh? Kwa nini? Lakini Mungu akasema kila alichokiumba ni nyoka akikupiga meno unakufa ufi. Lakini ni mwema na Mungu amemtengeneza. Ukisoma Biblia anasema Mungu ameumba wabaya kwa siku ya nini? Na ubaya upo katika uumbaji wa Mungu, aliutengeneza kwa kusudi lake, na ndio maana kuna nuru na giza. Kwa hivyo uchumi unategemea asili ya mahali ambako unakotokea. Ili uweze kuwa mchumi ambaye ana mafanikio, ni lazima source au chanzo ndicho kinacho generate au kinachotengeneza mfumo wa kuleta vitu. Nimesema hivi, mimi ninapotaka kufanya kitu sianzi kuona pesa, ninaanza kuona mipango, mawazo. Ayayayaya. Nini mipango? Alafu unaweka kwenye mawazo yale, ile mipango unaanza kuiwazia, unatafakari juu ya mipango hiyo, na hatimaye unaanza kupata umbo la kile unachotarajia kufanya. Hatua ya pili, ukishawaza ile mipango yako, ni kuanza kuweka kwenye vitendo kabla hujapata pesa. Watu wanaanza kutafuta pesa kabla hawajawa na mipango na mawazo, na pili hawajatafakari juu ya mawazo yale au mipango ile. Kwa hiyo wanaanza kukimbizana na vitu vingine. Na ndio maana utakuta mtu akiajiriwa anakuwa mwizi, kwa sababu yeye anawaza pesa, anaanza kuona wivu na choyo, kwa nini wengine wamefanikiwa mimi sijafanikiwa? Kwa sababu huyu mtu hana chanzo na wala hajui asili ya hizo pesa au asili ya mafanikio haya anayoyatafuta. Angalia, wasomi wengi ndio wezi. Kijana wangu, sitaki nimseme sana, aliniambia hivi, na leo ndio nilikuwa naangalia picha yake siku nimeenda shule ile, alikuwa seminari ya Wakatoliki Morogoro. Nilienda kumpa cheti siku ana graduate form 4. Kaliwa kadogo. Kalipomaliza kaliniambia hivi, mimi nataka kuwa kama Lowassa. Nikamwambia kwa nini? Akasema si mnamuona Lowassa aliingia serikalini akapiga, na mimi niingie nifanyeje? Nipige. Nikakaangalia katoto ndio kamaliza form 4, kana mawazo ya kupiga nchi. Akasema mimi nitasomea uchumi, nasomea na siasa ya uchumi na uongozi, ili nije niwe kiongozi nipige. Unaona msukumo ulioko ndani yake ni kusoma ili aje awe kiongozi, awe mtawala, na yeye azikalie pesa azile. Nikamwambia umechukua sura mbaya mwanangu. Hutakiwi kuangalia wale waliofanya vibaya ili wawe role model wako. Unatakiwa uwe na mawazo yako binafsi juu ya mahitaji yako ulionayo, sio kuangalia waliopiga na wewe uje upige. Haleluya. Basi kakafaulu, kakaenda form 5. Tukaenda benki mimi na mama yake, tukadraw pesa za ada. Lakini kakasema hivi, mimi nataka kugombea upresida wa high school. Tukasema sawa. Kumbe zile hela tulipokapa kalienda kuhonga. Kakagawa, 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 kakapata kuwa ka presida ka shule. Sasa siku moja tunapigiwa simu na mkuu wa shule, mtoto wenu hajalipa ada. Tukakaita, wewe hujalipa ada? Kasema mlilipa pungufu. Mlilipa nini? Tukasema tulikupa pungufu kweli. Mimi na mama tumetoka benki, tumekupa hela ukazipokea. Akasema kwanza mlinipa pesa zikiwa kwenye bahasha, mungenihesabia hapo. Mchumi huyo. Tukalipa.
Kakaendelea na mambo ya uongozi, kakaenda chuo kikuu, kakawa kanagombea hivyo hivyo. Sema kakatoto, kumbe viongozi wanakuwaga hivi. Kuna asili iliyoko ndani yake kinachompelekea mpaka anafanya hivi. Maana yake kule alivyoanza kulelewa huko shuleni na maandalizi yote yanatokana na msingi alivyoviona kwenye chama chao, chukua chako mapema. Kwa hiyo kakulia humo kwenye sura ya namna ile. Sisemi wote ni wachukuaji, lakini ile misingi ya kunyang'anya, misingi ya uongo inaweza ikafanya mtu ashindwe kufanikiwa kimaisha. Haleluya. Haleluya. Nataka nikwambie nini? Chochote kile unachotaka kukifanya ni lazima kiwe na msingi wake, ndio chanzo chake. Sawa sawa? Msingi wako ndio chanzo chako. Nimesema sisi wote tumetoka kwa Mungu. Lakini je, wote tunajua kwamba tumetoka kwa Mungu? Sio wote wanaojua kama umetoka kwa Mungu. Wengi hapa wanajua ni wana CGRA, wana madhabahu ya ukombozi na urejesho, wana nyumba ya sijui nini, nyumba ya Mungu ya Betheli. Yaani watu wana majina ya huduma zao, madhehebu yao, lakini hakuna wenye jina la Mungu ndani yao. Yesu anamwambia Baba, Baba, watu hawa ulionipa nalikupa wewe, kwa sababu hawa ni wako na mimi ni wangu. Ulinipa jina lako nami nikaja nikawapa wao, na jina lako wamelishika, ndio maana wanaitwa wa kwako na mimi ni wa kwako. Haleluya. Nikakubali kufa kwa ajili yao kwa sababu walikuwa ni wa kwako. Anasema yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe, na hakuna yeyote aliyeko mkononi mwangu ninayeweza kupokonyeka. Siwezi kunyang'anywa. Huyu ni wa kwangu na nitahakikishia namshika. Kanisa tunajua chanzo na asili yetu. Kwa nini watu wa kanisa hawana fedha? Kwa nini watu wengi hawana fedha? Fikiria vichwa vyote hivi 2000 sio hapa, si mko wangapi? Hamna nini? Kama mnazo ni kwa uchache sana. Kwa uchache. Kwa sababu hamjatambua. Tulijifunza kwenye kitabu cha Ezra kwa sura ya 8 nafikiri mstari wa 17. Ezra walikuwa nchi ya ugeni. Mfalme Artashasta akaona majira ya kujenga nyumba ya Mungu kwenda kuipamba kwa dhahabu umefika. Hawa walikuwa wajui kwamba mfalme ana kitu gani anataka awape waende kujenga nyumba au kumalizia nyumba na kujenga ule ukuta wa hekalu. Akamuita Ezra na wale wenzake, njoni niwape fedha na dhahabu na shaba, mwende mkajenge, mmalizie ukuta na muweze. Alafu akawaambia, nitawapa na ulinzi wa kusafirisha hiyo fedha na dhahabu na shaba ili muifikishe salama kwenye mji wa Bwana Yerusalemu, mji wa amani. Huyu Artashasta hakuwa ameokoka wala hakuwa Myahudi, lakini Mungu alisema naye ili awape wakakamilishe nyumba ya nani? Kwa sababu aliyemweka Artashasta kuwa mfalme alikuwa Mungu. Na ndio maana Biblia inasema tiini kila mamlaka, na mamlaka iliyopo imewekwa na nani? Na Mungu. Haijalishi hajaokoka au ameokoka. Ezra akamwambia mfalme, Mungu wetu atatulinda huko tunakokwenda, dhahabu itafika, Fedha zitafika na shaba itafika, na hakuna atakayetunyang'anya, kwa sababu Mungu tuliye naye ni mkuu sana. Haleluya. Ezra akamwambia mfalme kwamba sisi hatuhitaji majeshi yako, tutakwenda sisi na Mungu. Ezra baadaye akaingiwa na mashaka, kwa sababu mwanadamu mara zote huwa na mashaka. Alipomaliza kumwambia mfalme, mashaka yakaingia. Akaanza kuona wanyang'anyi njiani, majambazi njiani, watakao pia wanyang'anya ile dhahabu na fedha na dhahabu. Akatangaza mbiu ya kufunga. Ndio nakuta walokole pale wanashikilia, wanasema Ezra alitangaza mfungo wa kuomba ili Mungu aweke ulinzi kwa ajili ya dhahabu. Haleluya. Na utakuta mchungaji anafundisha hako tu, hakujua kwamba yalikuwa ni mashaka ya Ezra. Angemkubalia mfalme kwamba awasindikize kwa majeshi waende wafike, kwa sababu hata majeshi ni ya nani? Ya Mungu. Na aliyetoa alikuwa Artashasta ambaye ni mfalme ambaye sio Myahudi, lakini kaguswa na Mungu atoe hizo fedha na dhahabu ziende kujenga nyumba ya Mungu. Akatangaza mfungo, wakafunga bila kula, baadaye wakaamua kuondoka. Lakini je, katika ulimwengu wa roho, kwa nini mfalme Artashasta aliamua kutaka kuwapa majeshi? Kwa sababu alijua vitu nilivyowapa ni vingi kuliko hata wao walivyo na uchache wao. Haleluya. Kanisa mpo? Nataka nizungumze asili ya uchumi na mafanikio. Sisi wote hapa hakuna mtu ambaye hajawahi kusaidiwa na mtu. Kama upo unyoshe mkono useme mimi sijawahi kula cha mtu. Nyosha mkono kama hujawahi kula cha mtu hapa. Wamama sasa hao ndio zaidi kula vya watu. Mnakulaga amlagi? Sema sasa nisikie, mnakulaga amlagi? Je, Mungu alishawahi kuwakamata akawafunga? Au ninyi ni wezi? Hapana. Hapana. Ninyi asili yenu ni kupokea. Na kwa kuwa Mungu ameamua ninyi mpokee, hakuna mtu atakayelalamika kwamba alikupa ukala, kwa sababu ni asili ya nini? Amina. Sasa mfalme aliguswa na nani? Na nani? Na nani? Na Mungu. Na wewe ni lazima Mungu ainue wafalme watakaoguswa kwa ajili yako, kwa sababu asili yako ni Mungu. Ana watu wengi ambao hawajamjua, lakini watamjua kwa sababu Mungu atasema nao. Haleluya. Kwa hiyo asili ya uchumi ni Mungu. Uchumi hautokani na elimu tunazofundishwa. Elimu zingine ni mawazo ya watu ili kuweza kukubadilisha wewe utoke katika mfumo wa kuwaza kwako na mitazamo ulionayo juu ya uchumi. Haleluya. Haleluya. Kanisa mnisikilize. Mnisikilize. Nimesema uchumi una asili yake, una chanzo chake. Na huyu ambaye anatakiwa kuwa na uchumi ni lazima naye awe na asili yake na chanzo chake. Kwanza nieleze kidogo. Tunapozungumzia uchumi ni mahitaji yaliyopo ya kila siku. Mahitaji yaliyopo ya kila. Kwa hivyo palipo na mahitaji, maana yake ndio uchumi wenyewe. Mnanishika lakini mnaandika. Mimi hapa siandiki, vinatoka tu. Alafu pakiwepo na mahitaji, lazima pawepo na matumizi ya hayo mahitaji. Yakisha kuwepo mahitaji, yanakuwepo na matumizi ya lazima ya kila siku. Maana yake mahitaji yakiisha, hakuna maisha.
Maisha yanakuwepo kwa sababu kuna vitu endelevu vinavyohitaji fedha, vinavyohitaji rasilimali watu, vinavyohitaji rasilimali vifaa na muda. Haleluya. Kwa hivyo bila mahitaji hakuna maisha. Bila maisha hakuna nini? Mahitaji. Kila mwanadamu anayeishi ni lazima awepo na mahitaji ya kila siku. Na yale mahitaji ya kila siku ndio yanayomfanya awe na uchumi au apate uchumi. Kama hana mahitaji, maana yake hahitaji uchumi. Hamjaelewa bado? Nimesema hivi, kitabu cha Mwanzo kinasema enendeni mkazae mkaongezeke. Kama hakuna maongezeko, maana yake hakuna uzalishaji wa namna yoyote kuhusu uchumi. Maana yake uchumi ni kuzalisha na kutumia kile ulichozalisha. Kadiri unavyotumia ndivyo unavyozidi kuongezeka katika mahitaji ya kila siku. Na ndio maana ukiona mtu anaanza kujibariki kwamba sasa nimefanya vizuri, safari hii niende nikastarehe kwenye mbuga za wanyama, nile ninywe. Yesu alimwambia yule mtu kwenye kitabu cha Luka, nafikiri Luka sura 12, asema Bwana unifanye kuwa mgawanyi juu ya mali za ndugu zangu. Akatoa mfano, alikuwepo mtu mmoja mwenye shamba, akalima, mazao yake yakastawi sana. Yalipostawi sana, akajenga maghala, akavunja yale ya zamani, akajenga mapya. Na alipojenga mapya, akaiambia nafsi yake, tule tunywe, maana sasa tunakwenda kustarehe, kwa sababu hakuna tena masuala ya kilimo. Usiku ulipofika, malaika wakaja wakamwambia, mpumbavu wewe, tunataka roho yako. Akasema, vyote ulivyovikusanya vitakuwa vya nani baada ya wewe kuondoka? Kwa hivyo wanadamu ambao wanasahau kwamba maisha yao ni endelevu ya kila siku na yana mahitaji ya kila siku na lazima wazalishe kila siku, wanaitwa wapumbavu, waliojenga nyumba zao kwenye mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnanielewa. Kwa hivyo uchumi unategemea mahitaji yaliyopo ya kila siku. Wangapi hapa asubuhi wameamka hawajaoga? Wote tumeoga? Tumeoga maji? Tumekunywa kachai? Tumetumia nauli? Hata kama umetembea, zile nguvu ulizozitumia zingegharimiwa kulipiwa. Sio kweli au kweli? Tumafuta, tu perfume. Wengine naona mama yule katia maua kwenye nywele, kaweka na vinini kwenye nywele, Kapendeza, sawa, ni pesa. Na wengine nimeona huku nao wameweka madude dude, ni pesa. Na yule pale ameweka kichwani, pesa. Ni nini? Mahitaji yaliyopo. Ngoja niseme na wababa. Wababa mpo? Ukiwa una pesa, nyumbani kunakuwa salama. Thabiti. Nyumbani mkikosa hela leo, na wengine wa baba wenzangu hapa, zikikosa hela kule nyumbani kuna kicheko? Hamna. Siku moja mke wangu alinikuta nimelala. Kipindi kile cha enzi za kuugulia juu ya huduma hii. Mimi huwa naombeaga kitandani. Ikifika saa 5 usinipigie kelele. Narudi wapi? Kitandani. Naenda kitandani. Sio kwamba nimepumzika, kuna vitu naomba, kuna ramani nasoma. Basi mke wangu akatoka kazini. Akaniuliza, wewe Baba Joseph, kila siku nikirudi nakuta umelala. Mwanaume gani wewe unayelala? Nalala tu, unalala. Mwanaume unalala tu. Nikamwambia mama, kitakachotoka kwenye kulala humu, baba, utasalimu amri. Kitakachotoka kwenye ukimya, palipo na ukimya pana mshindo. Watu wengi hawajui Chanzo cha mtu kuanza safari upya ni pale alipokubali kunyamaza, akakaa kimya, akangoja asili yake ianze kuchipuka ndani yake. Sema hiyo safi. Sasa utakuta wababa sasa wengine akiishiwa kwenda kutafuta kitanzi, kujinyonga kama yule aliyechukua kitanzi kwa sababu kanyimwa dudu. Kitimoto. Hivi mimi nijiue kwa sababu ya kitimoto? Ah, bwana, acha ujinga bwana. Yesu tusaidie, si unarudi lini Bwana Yesu? Kumbe kanisa kuna watu wa ajabu sana. Pamoja na mafundisho yote nafundisha, vichwani hamna kitu. Dudu. Haleluya. Kwa mama akaanza kuniambia, ina maana utakula kitanda? Utakula? Anasema hivyo, mimi sina kazi, yeye ana kazi, lakini ananiambia mboga hamna. Ananiambia sukari imeisha, ananiambia hamna shida, hamna shida, sawa, hamna shida. Ehe. Hajui asili yangu. Na mtu asikujue asili yako. Asili yako anaijua yule aliyekuzaa. Ukijua asili yako, hutababaishwa na mazingira na hali ya hewa inayopita. Hebu zima taa, ndio uchumi, zima taa hizi. Ndio uchumi. Hamjui uchumi. Ukiwasha taa wakati mwanga upo, si ni uharibifu wa pesa, si ndio? Zima na hizi huku. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia uchumi una asili yake na chanzo chake. Kwa wana wa Mungu, usije ukalalamika kwa sababu ya mapito unayoyapitia kulingana na hali ya uchumi ulionayo. Na usiangalie kwamba huna kitu. Watu wengi wanaangalia kwamba hawana kitu, na ndio maana mwanzo nimekuambia usianze kuziangalia fedha kama ndio chanzo au asili ya kile unachotaka kukifanya. Ni lazima utambue chanzo chako, asili yako. Ujiambatanishe na asili yako na chanzo chako, ili ile asili na kile chanzo ndivyo viweze kukufanya wewe uweze kuboreshwa au kuboreshewa juu ya mahitaji yako. Ukiwa na mahitaji mengi ya lazima, lazima mikono mingi ielekee kwako. Hamjaelewa bado? Nasema hivi, wa baba sikiliza. Kadiri unavyokuwa mfadhili wa watu wengi, baada ya kuangalia familia yako peke yake, ndivyo Mungu anavyoruhusu mikono mingi ije kwako, kwa sababu wewe ayayayaya. Hamjaelewa bado. Unapokuwa mfadhili, mtoaji, mtapajaji kwa ajili ya watu wengine wanaokuzunguka, ndivyo Mungu anavyoruhusu mikono ya watu wengine ikuelekee wewe kuleta kwenye. Hamjaelewa bado. Msipige makofi, hamjaelewa bado. Nani anaijua bahari? Bahari. Mnaijua bahari? Waliokwenda bahari ya Hindi au waliosoma jiografia wanajua kuna bahari ya Atlantic, Mediterranean, Pacific, India, sijui bahari ya nini, ziko bahari, bahari nyeusi, bahari ya Shamu. Zile bahari huwa zinapokeaga maji, hayajai haya, lakini bahari hiyo hiyo ndio inasababisha mito na maziwa kujaa, kwa sababu bahari ndio inayotengeneza mvua.
Mvua yote unayoiona inategemea ile bahari ambayo inatengeneza mazingira ya hali ya hewa na kuchenji kulingana na jua linavyomulika pale, inatengeneza sayansi, mvua zinanyesha. Ukiangalia ziwa Victoria, wenye kunufaika sana na ziwa Victoria ni wale walioko jirani yake, kwa sababu mvua hazikomi, kwa sababu wako kwenye chanzo cha mvua. Chanzo cha mvua ni maji ya ziwa Victoria na misitu iliyoko katika maeneo hayo kwenye nyanda za juu. Kwa hiyo kulingana na sayansi ambavyo Mungu ametengeneza, ndio maana watu walioko ukanda ule hawakosi mvua, kwa sababu wako kwenye source. Wako wapi? Sasa wewe mtu wa Mungu, huna hela hata ya kuuza mboga mboga shilingi 5,000, huna shilingi 10,000 za kuuza matunda, kwa sababu hujui asili ya kutoa au ya mtoaji anayesababisha wewe upate ili uzalishe kile ambacho unatakiwa uzalishe kwa ajili ya kujikimu kwa mahitaji ya lazima ya kila siku. Nimezungumza kujiambatanisha. Watu walio karibu ndio wanaoangukiwa na mti. Anasema aliye karibu na mti unapokatwa ndiye anayeangukiwa na nini? Sasa sisi wengine tukiwa mbali na chanzo, sio rahisi kupata kile ambacho kinatokana na kile chanzo. Chanzo kinapotoa, basi wale walio karibu ndio wanaanza kunufaika. Nimetoa mifano mingi na bado sijafikia kwenye somo langu, lakini nafikiri Mungu atanisaidia ili niweze kufundisha vizuri. Kwa hiyo uchumi, asili, chanzo, na yule ambaye anatakiwa kupata huo uchumi inategemea jinsi alivyojiambatanisha au karibu wake na ile asili na chanzo, na anajua kwamba mimi asili yangu ni Mungu. Amen. Kwa hivyo wewe, Mungu anaweza akakutendea muujiza ukapata kazi. Unapopata ajira, maana yake tayari umepata mtaji wa kwanza. Pili, unaweza ukapewa na mtu au Mungu akakuinulia mtu kama alivyowainulia Ashtashta kuwapa fedha na dhahabu na shaba Wayahudi waliokuwa wanakaa kwenye nchi ya ugeni. Na inategemea mpaka huyu mtu aguswe, inategemea wewe mahusiano yako na huyu mwenye kutoa. Anayetoa ni nani? Hamjaelewa? Mmeelewa? Mjaelewa? Ni nani? Mungu. Mimi ngoja nitoe mfano kwangu. Mtu anayekaa kwangu yeyote au akaja kwangu atakula vya nani? Tena aombi, kwa sababu si vipo. Mara palipo na mfalme si ndiko kuna vitu. Nenda Ikulu kwa Samia pale, yaani utakuta nyama za nyumbu, utakuta nyama si za nini, utakuta samaki za kutoka sijui wapi, utakuta mayai ya kwenye makopo. Maana pale pana nani? Pana ufalme, na ufalme umesheheni kila kitu. Wafanyakazi wanaomlinda Mheshimiwa Rais hawaombagi hela, hawaombi posho, si mnanielewa? Hawaombi kwa sababu ule ufalme ni mfumo ambao unahakikisha watu wanaozunguka meza ya mfalme lazima wawe na fedha, ili hizi fedha ziwasaidie ili wasiwe na mawazo mabaya juu ya huyu rais wanayemlinda. Mjaelewa bado? Mnanielewa? Hakuna mtu anayemlinda rais anaenda kuombaomba akaja kwa Mwemezi kuja kumpiga kibomu, hayupo. Sisi tunapiga vibomu kwa sababu hatujui mfumo unaotuongoza au unaotutawala, na hatujui asili yetu, na asili hiyo ndio inayosababisha sisi tupate kutoka huko kwenye chanzo asili. Haleluya. Natoa mifano tu ya kawaida. Kwangu, walioko kwangu watakula, pesa watapata. Ukiomba za kusuka hakuna mjadala. Soda watakunywa, si ndio? Sasa ukiwa mbali huwezi kupata hela ya kusuka. Sasa mtahamia kwangu sasa. Watu wasema kumbe vya bure twende. Usije.
kama hujaitwa. Haleluya. Nimetoa na mfano wa Mheshimiwa Rais anavyolindwa na wale wanaomzunguka. Wana shida. Wana shida. Ngoja niwape mfano ambao sio mzuri sana. Kijana mmoja alikuwa na familia kule Dar es Salaam. Alikuwa anaishi Kiluvya, Dar es Salaam. Waliofika Dar es Salaam wanaifahamu Kiluvya. Unapotoka mkoa wa Pwani unaanza kitongoji cha Kiluvya. Sasa alikuwa na shida, hana kazi, ana mke. Lakini pale nyumbani kuna ugomvi. Mama hamuelewi mume wake, watoto wako hapo, mama naye mama yake yuko hapo, hawana pesa, hawana nini. Siku moja taxi driver mmoja akamwendea, akamwambia hivi, nikutafutie kazi. Kuna mama mmoja anafanya kazi benki, anatafuta mfanyakazi, lakini sharti asiwe ameoa. Sasa mwenzangu, wewe umeoa. Sasa mimi nikikutafutia kazi tutaenda kuropoka kwamba una mke, hakupi kazi. Sharti la kwanza useme sina mke. Haleluya. Siku zikafika, taxi driver akaenda akamwambia yule mama, nimekupatia dereva kijana mzuri, yuko vizuri, yuko vizuri. Basi twende mlete. Akampeleka, akamfanyia interview, akamwangalia kuanzia juu chini. Una mke? Sina mke. Una watoto? Sina. Na wakati alikuwa anao. Akasema nina mama pale nyumbani na ndugu zangu wako pale. Sawa. Haya. Una mahitaji gani pale nyumbani? Kwa sababu kazi yako itakuwa ni kurudi usiku wa manane. Mimi nikishatoka kazini lazima nipite kwenye starehe, kumbi za starehe, kucheza dansi na nini na nini. Basi kijana akasema hamna shida, ila ningepata mahindi na mchele na mboga mboga na matumizi mengine nikapeleka wapi? Nyumbani. Ingekuwa kidogo. Mama sana hela, kamkabidhi gari bila kumjua, kwa sababu ameletwa na mtu anayemjua. Umeona? Yaani huyu taxi driver ni agent wa yule mama aliyemtuma, na ndio garanta wake, yani ndio mdhamini wake. Basi kijana akapokea ufunguo, akamwambia chukua pesa hizi hapa. Alitupiwa hela pale mezani, nenda kanunue kila kitu, lakini kabla hujaenda na kupeleka kwanza saluni, usirudi kwangu unanuka nuka ujasho jasho na utusitusi hivi. Kijana akapelekwa saluni, akanyolewa ndevu hizo alikuwa nazo. Najua wenye ndevu wao wana hela. Ukiona mwanaume anafuga ndevu hana pesa, kwa sababu hajiamini. Angalia wenye hela hawana ndevu. Basi akanyolewa, akakwanguliwa, akapelekwa sauna, akapelekwa kwenye nini zile maseji. Nguo zile alizoenda nazo kwa tajiri akavulishwa, akavalishwa zingine, akawekewa na cheni mkononi na saa. Kijana akaenda nyumbani anameremeta, mke wake alivyomuona akaanguka chini akazimia. Akasema unauza madawa ya kulevya? Akamwambia mama, ngoja nikwambie, kuna muujiza umetokea. Mama akasema ngoja tuone. Nyumbani yani alichafua. Kwani kijana alirudi wiki haonekani, pesa zinatumwa kwenye simu. Mama aliondoka, mke wake alikimbia. Mimi ningekuwa mke wake ningetuliaga tu nikazida. Kakimbia, kasema mwanaume huyu kaolewa. Dar es Salaam wanawake wanaoa. Ukikaa kiasara hasara unataka pesa za kupewa utaolewa. Basi uchumi huu uchumi unaweza ukajiuza wewe au ukauzwa au ukafanyika kuwa mtumwa. Kijana anasema, anamwambia ile taxi driver. Sasa siri zikaanza kuvuja mpaka sisi tukazipata. Akasema siku alipoenda nyumbani kwake yule mama, salimbeba huko anamuendesha, mama amekaa nyuma. Alipofika tu pale sebleni, show ya kwanza, akamwambia Na hapa ndio nyumbani kwangu, chumba chako cha kulala kile pale kule mbali. Akasema akachojoa nguo mbele ya, akabaki na bikini. Kijana akazimia, akasema hii show hii ya kwanza basi. Akafikiri atamwambia twende kulala. Nenda kalale kule kule. Mchezo ukaisha. Kuanzia hapo kijana akabadilishwa maisha. Ni kweli ni mfano mbaya, lakini yule kijana alitoka kwenye umaskini, ingawa ni mfano mbaya. Kwa hivyo Mungu anaweza kutumia njia yoyote kumuinua mtu, hata kama ni kwa njia mbaya, lakini anaweza akakutoa kwenye maisha mabaya kwa njia mbaya. Maana kitu kizuri kinatoka kwenye kitu kilicho kibaya. Hamjaelewa bado. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mfano tu. Kwa hiyo nilikuwa nafundisha habari ya uchumi, nirudi tu kwenye uchumi. Tatizo la watu wengi ni kutokujua asili yao. Kwa hiyo ulimwengu wa giza unashughulika na mambo yake ya giza, na ndio maana unakuwa na masharti watu watoe kafara ili kuendeleza ule utawala wao na ufalme wao, ili uzidi kutoa vitu kutoka kwenye ule ufalme wa giza, kwa sababu kuna vitu vya giza vinavyotoka na vinavyosababisha watu wafanikiwe. Na ndio maana kuna masharti ya kutoa watoto wa kwanza, mama, baba na nini. Kwa hiyo uchumi unategemea asili yake na chanzo chake na namna ulivyojiambatanisha. Angalia watu wa giza wanafanya vitu vya giza kwa gharama zote ili waweze kulinda ule uchumi wao unaotoka kwenye ufalme wa giza. Sisi, Yesu anasema, wana wa nuru hawana akili wala busara kama wana wa giza. Kwa sababu gani? Wana wa giza wana maarifa kuliko wana wa nuru, kwa sababu wanajua kufuatilia masharti, sheria na utaratibu wao. Na ndio maana lazima wanapopata pesa ya kwanza wanaipeleka kule ambako walipewa masharti ya kupata utajiri huo. Hawakosei na wala hawatoi hata senti moja, ili pale walipotoa ndagu ndipo pawe chanzo cha hiyo ndagu kukuza mtaji.